Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Wakati baba anaenda kumaliza, amen, akiwa amesimama hapo hapo, kuna sadaka yangu nimeiandaa.
Amen.
Nafikiri niliwaambia kwamba baba niliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anaenda kumaliza, nitatoa hii sadaka, nitaomba aniombee. Amen.
Amen.
Lakini na wewe pia ukipenda kuwa nyuma yangu sawa. Jana mpaka jana nilikuwa sina hela, lakini wakati wanaingia tu, wanaingia, tumepokeana, wanaingia, mtu mmoja akanipigia simu, mchungaji, na kuomba. Nikatoka nikaenda. Nilivyoenda, sio muumini wa hapa, akanipa fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nililia kwa machozi nikasema, asante Mungu kwa sababu umedhibitisha nia yangu. Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Nyakati wa Pili sura 17 mstari wa kwanza na wa 5, alafu naenda kutoa sadaka, alafu baba atatuombea, atahitimisha ibada ya kwanza, alafu ifuate ibada ya ndoa. Nyakati wa Pili sura ya 17 mstari wa kwanza na wa 5 inasema hivi: Na Yehoshafati mwanawe akatawala mahali pake, akajitia nguvu juu ya Israeli. Akaweka jeshi katika miji yote yenye maboma na Yuda, akatia askari walinzi katika nchi ya Yuda na katika miji ya Efraimu aliyoitoa Asa babaye. Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za Daudi babaye. Asiyatafute mabaali, lakini alimtafuta Mungu wa baba yake. Akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli. Kwa hiyo Bwana akaudhibitisha ufalme mkononi mwake Yehoshafati, akaletewa zawadi Yuda wote wakawa na mali na heshima tele. Amen.
Amen.
Yehoshafati kufanikiwa ni kwa sababu alimtambua Mungu wa baba yake. Na mimi ninamtambua Mungu wa baba yangu.
Mungu mwenye mafuta, mafuta ya Roho, libarikiwe jina lako, kwa kuwa wewe ndiwe unayewaweka watu wako na kuwafanya kuwa wakuu. Utukufu na heshima na adhama ziko mikononi mwako, kama vile ulivyowabariki, ulivyowatia mafuta wote uliopendezwa nao. Tazama kazi ya mtumishi wako, ukamtie mafuta na kupanuka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Haleluya! Apokee, apokee neema, maana umesema neema na rehema zitakufuata, Zote za maisha yako, yeye na uzao wake, katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea. Mama huyu, mama huyu, mama huyu anayo kazi kubwa kubwa kubwa. Hiyo kazi ina nguvu ya Mungu, ina uweza wa Mungu, maana anajua kumtuliza mmewe, anajua kumshauri, lakini hivi vyote vinatoka kwako. Ukampe neema ikafurike, ikafurike dabo, maana nabeba mambo makubwa. Ukampe neema ambayo hajawahi kuiona katika jina la Yesu. Abarikiwe, ainuliwe yeye na uzao wake na kanisa. Yeye ni ishara ya kanisa kuzaliwa, ya kanisa kuendelea kuzaa. Mungu umempa uzao mkubwa kubwa kubwa sana. Baba, adui asimtafute, maana adui anatamani sana uzao au haribu. Inaenda kinyume naye, nalifunga anga kwa ajili yake, anga la uadui, na haribu mamlaka zote za kuzimu, za giza mbele yake. Akawe kifaa, akawe na uvumilivu, akawe mwanamke mwema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, amen. Pokea katika jina la Yesu.
Kama kuna mtu yeyote ana sadaka yake aje iweke mikononi mwa mchungaji naye atamwombea.
Baba, katika jina la Yesu, anachohitaji ndani ya moyo wake akakipokee katika jina la Yesu sasa. Amen.
Pastor Dani, njoo.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni jambo gani gumu litakalokushinda? Baba huyu ana kiu fulani naiona, ukaitimize sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Pokea katika jina la Yesu. Yes. Baba, katika jina la Yesu, mtumishi wako ana mzigo mkubwa, lakini ikiwa wewe upo, hakuna lolote litakaloshindikana. Bwana Yesu, mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe hekima, mpe ushindi kwa jina la Yesu, na ulinzi, adui wasipate nafasi katika jina la Yesu. Baraka zikainuliwe juu yake, neema ya kukujua tena na tena ikaongezeke katika jina la Yesu. Amen. Pokea. Baba, ninakuinua mama huyu, liko jambo katika maisha yake, yeye analijua kama unavyosema, hakuna ajuae ndani ya moyo wa mtu ulivyo, ila wewe Mungu unajua. Naomba sasa, shughulika naye, shughulika naye kama ulivyosema, hutanyamaza mpaka Yerusalemu imekombolewa. Ndivyo naomba kwa mtu huyu, usinyamaze mpaka apokee katika jina la Yesu, wala imani yake isitindike kwa jinsi yoyote, katika jina la Yesu. Pokea. Amen. Baba, katika jina la Yesu, nani Nani ajua ila wewe Mungu ambaye